Sakata kubwa sana ambalo limeteka vyombo vya habari hivi sasa ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Toto ambaye kesi yake dhidi ya Yanga ambayo ni kesi ya kimkataba kati ya Feisal Salum na Yanga imeanza kusikilizwa rasmi muda huu saa 9 kamili na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, ambapo Feisal amefika na mawakili wake Makubi Kunju, Nduluma Majembe, ambao ukiwakumbuka vyema mawakili hawa ndio wale waliosimamia sakata la Bernard Morrison na Yanga kwa wakati ule. Feisal ameamua kuwatumia wanasheria wale wale ambao waliishinda Yanga kipindi cha sakata la Bernard Morrison. Mwanasheria wa Feisal Salum amenukuliwa akisema mpaka sasa hakuna mwanga kuhusu sakata la mteja wake na kufahamu kama atarejea Yanga au la, ila wenye kujua zaidi juu ya jambo hili ni TFF. Mwanasheria ameyasema hayo akiwa kwenye gari kabla ya kuondoka Karume baada ya kumaliza kikao cha kwanza cha dakika 60. Mudathir Yahya yeye ni mchezaji wa klabu ya Yanga na tunafahamu ya kwamba usajili wake umefanyika hivi karibuni. Amemwandikia ujumbe mzito Feisal Salum Toto ambapo ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter akisema hivi: Feisal mdogo wangu, na kushauri rudi Yanga, achana na huko unakotaka kwenda. Huko nimecheza miaka mingi, hakuna jipya. Njoo Yanga tuendelee kushinda makombe, acha hayo mawazo. Kumbuka Yanga ndiyo imekujenga. Njoo mdogo wangu, usipuuze ushauri wangu tafadhali. Hicho ndio kitu pekee amekiandika Mudathir Yahya Abbas, ambapo amemwandikia mchezaji mwenzake. Je, Feisal atauona ujumbe wa Mudathir Yahya, ambapo sakata mpaka hivi sasa linaendelea kufukutwa TFF?